Yo, what's up again? Hii ni Mawanja Online. Oh yeah. Leo na story ambayo nitakupeleka kule Papua New Guinea, ambapo hii inahusiana na kabila la watu ambao ukifiwa unakatwa kidole. Jiulize, ungekuwa wewe ingekuwaje? Haya. E bana, ukihadithiwa na mtu yeyote unaweza ukasema hii ni hadithi ya kutungwa na pigwa changa au inakuwaje, lakini ukweli ni kwamba kuna watu huko kwenye visiwa vya Papua New Guinea ambavyo vimezungukwa na bahari inayoitwa Bismarck Sea. Nchi hiyo yenye watu wapatao milioni 7.3 ina makabila mengi inayotofautiana mila. Tena basi mengine yana mila mbaya na za kutisha na wanakiuka haki za binadamu kwa kiasi kikubwa. Katika mapori wanaoishi watu hao ni jambo la kawaida mtu akionwa na wazee wa kimila kwamba ni mchawi, huteswa kwa kuchomwa na silaha zenye ncha kali, lakini baya zaidi humalizwa kwa kukatwakatwa kisha kufukiwa kwenye shimo. Yapo makabila mengi katika visiwa hivyo ambavyo vipo mashariki ya mbali karibu na Indonesia na Australia. Baadhi ya makabila yanaishi maisha duni na enzi ya ujima. Kuna kabila ambalo mwanamke akifiwa na mume hukatwa kidole kimoja, akifiwa na mtoto hukatwa kidole kingine. Huwa hivyo hata ukifiwa na watoto watano, basi vidole vyako vitano vitakatwa kama kawaida. Wenyewe wanasema hiyo ni njia ya kuomboleza, eti kwamba uwe na uchungu halisia baada ya kufiwa na ndugu yako wa damu, mtoto au mume. Haijaelezwa kwa nini wanaokatwa vidole huwa ni wanawake tu, maana hata picha kwenye mitandao wengi waliopoteza vidole wanaonekana ni wanawake, tena wale wazee au wakongwe. Makabila yanayofanya vitendo hivyo yameelezwa kuwa ni Adani na Kuru, ambayo mengine yanapatikana katika nchi ya Indonesia. Pia inaelezwa kuwa inapotokea mtu amefariki dunia, mama husika huitwa na kuingizwa katika chumba maalum na kuulizwa anataka akatwe kidole gani. Akionyesha kidole hukatwa bila sindano ya ganzi, kwa pigo moja tu ya panga yenye makali na kupakwa dawa za mitishamba. Kisha mama aliyekatwa hutoka ndani huku akilia, na ndipo waombolezaji wengine hudakia kulia kwa nguvu. Baada ya kidole kukatwa, ncha iliyokatwa pamoja na kucha huchomwa moto na wazee wa kimila huku akiimba nyimbo za makabila yao. Mara baada ya zoezi hilo, kinachofuata ni kidole kuchomwa moto na kuwa jivu, kisha majivu yake huwekwa kwenye chombo maalum, na baadaye hufuata zoezi la majivu hayo kupakwa nyuso za waombolezaji wote ambao wapo kwenye msiba huo. Kwa kawaida watu hao hawavai nguo na badala yake hutumia magome ya miti, na wanaume hufunika dhakari yao kwa aina fulani ya vibuyu. Kuna vibuyu fulani hivi vina mkono, basi hutumia mikono hiyo kuingiza kwenye dhakari na kuifunga kwa njia ya kitamaduni. Lakini sehemu nyingine za eneo hilo nyeti huachwa wazi na hupita hata mbele ya watoto wao bila kuona haya. Kwa upande wa wanawake wao hufunika nyeti zao kwa magome ya miti na matiti yao huachwa wazi bila kufunika chochote. Kabila la Kuru wao, kama aliyefariki dunia alikuwa ni kiongozi, basi ubongo wake hutolewa na kuliwa na wanaume. Mambo hayo. E bwana, hii ndo dunia, dunia ina mambo. Endelea kusubscribe Mawanja Online, ingia pale YouTube, andika Godwin Mawanja, subscribe, like, comment kisha share na wana ili uweze kupata updates mbalimbali.